Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Tuangazie sasa kapu la biashara. Mapato ya kahawa huenda yakapungua kwa kiasi kikubwa kuanzia mwaka ujao wakati udhibiti wa Umoja wa Ulaya kuhusu ukataji miti utakapoanza kutumika. Mkurugenzi Mkuu wa Rainforest Alliance Julius Nganga anasema udhibiti huo unaweza kuwafungia nje baadhi ya wazalishaji wa kahawa wa Kenya kutoka soko la Umoja wa Ulaya, kwani ni asilimia 30 tu ya mazao ya ndani yanakidhi kanuni. Tazama.
About 30 to 40% of coffee in Kenya is certified. We need to really push hard to make sure farmers who are not certified, especially, are really supported to comply with the UDR. So countries like Germany, Belgium, and mainly the European Union are buying a lot of certified coffee. And we know also Rainforest Alliance coffees also selling in USA. So we need to work hard, and meaning work hand in hand with farmers, farmer organization and government to promote coffees, our certified coffees in emerging markets.
Tumesiagia hiyo, tumelima hiyo kahawa Kirinyaga, tumesiagia huko. So tunajua tuko na hiyo originality ya kahawa kutoka Kirinyaga. So na ni kahawa ambayo ni quality.